Katika siasa za ushindani hapa nchini, jina la Dr. Vincent Mashinji sio jina geni. Huyu alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hadi Desemba mwaka jana. Lakini mwanasiasa huyu ameamua kujiunga na chama tawala CCM baada ya kuona kuwa chama chake cha awali hakikuwa kwenye mwenendo mzuri kwa maslahi mapana ya nchi. Daily News Digital inakuletea kwa kina historia ya mwanasiasa huyu na safari yake hadi alipoamua kujiunga na CCM. Dr. Mashinji alizaliwa mwaka 1973 katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza kaskazini mwa Tanzania. Alianza safari yake ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Iligamba mnamo Januari 1981 hadi Oktoba 1987. Mwanasiasa huyu aliendelea na masomo katika shule ya sekondari ya seminari ya Makoko iliyopo Mwanza kuanzia Januari 1988 mpaka Oktoba 1991 alipohitimu na kufaulu kujiunga na shule ya sekondari Mzumbe kuanzia Januari 1992 hadi Juni 1994 alipohitimu kidato cha sita. Mwaka 2003 hadi 2005 alirejea Tanzania na kufanikiwa kusoma shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, akijikita katika masuala ya usingizi yani anesthesia. Kuanzia mwaka 2007 hadi 2010, Dr. Mashinji alijiunga na taasisi ya teknolojia ya Blekinge ya Sweden ambako alisomea shahada nyingine ya uzamili, safari hii katika utawala na biashara yani MBA. Mwaka 2016 alikuwa mwanafunzi wa shahada nyingine ya uzamili katika afya ya jamii aliyosomea Chuo Kikuu cha Roehampton, Uingereza, na pia shahada ya uzamivu ya uongozi katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania OUT. Dr. Mashinji aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chadema akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Wilbrod Slaa aliyeachana na chama hicho muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Dr. Mashinji alichaguliwa baada ya jina lake kuwasilishwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwa kamati kuu, ambapo alijadiliwa kisha baraza hilo kumpitisha kwa kura ya wazi. Tangu mwaka 2015, Dr. Mashinji alihudumu ndani ya Chadema kama katibu mkuu hadi Desemba mwaka jana na kujiunga na CCM. Mashinji amechukua uamuzi huo wa kutimkia CCM ikiwa ni miezi miwili tu tangu Chadema ilipofanya uchaguzi mkuu ambapo wamemrejesha madarakani mwenyekiti Freeman Mbowe. Mbowe alimteua mbunge wa Kibamba John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama hicho, na hii iliashiria kuwa Dr. Mashinji hakuwa na nafasi tena ndani ya uongozi wa chama hicho pinzani. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama hauja subscribe fanya hivyo, lakini pia like na kucomment kwenye video zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea. Naitwa Tagato James Tagato.